Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa.
Samia Suluhu kama anataka kujiita Idi Mama wa East Africa, namwambia kwamba sisi hapa Kenya kazi ya Ruto tumemaliza, tumeelewana, ni one term. So tunakuja kusaidia Watanzania.
Watanzania, Watanzania, nyinyi muko na Citizen, muko na International Television, muko na Mashirima Kapombe, muko na Seth Olale, muko na Francis Ametamalaki, hamuna. Muko na Kameme Kayo Kamoige, hamuna. Muko na Baby Top, hamna. Eh? Muko na Bien, hamna. Muko na Waithaka wa Jane, hamna. Nani anawapigianga story? Muko na Mkurugenzi, hamna. Muko na Njugush, hamuna. Eh? Muko na Emma Jalamo. Mambo ya Ruto na Riggy G, hiyo ni mambo ya boma. Wachaneni nayo kabisa. Umesikia? Wewe ama tutume Githurai we.
Bana, this war between Kenya and Tanzania has no elucidation, explication, connotation or meaning because there is no way we Kenyans, people of our caliber, are arguing with the people who call Bodmas Magazijut. Eh? You can't be in the same class with someone who calls wines and spirits ni divine ama people. Eh? Like, who does that? Eh? Please, let it remain known that even the Kiswahili they are bragging about, it is us Kenyans who translates that Swahili to Ugandans, same way we translate English to those Tanzanians. Eh? Mnaweka password ya page ya police, mnaandika hapo Zuchu, alafu mtoto wa CBC akicheza nayo after amekula chapati munalia ati yawa. Kwani hamuna aibu eh? Basi si ukikosa aibu usikose akili. Uwinja maber.
Wakenya, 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 nimewaita mara tatu. Ndugu zangu, nawapenda sana Wakenya, ila naombeni jamani, mtuachie nchi yetu jamani. Just imagine, eh? Watu wanaingia mpaka kwenye akaunti ya jeshi la polisi la Tanzania wanapita nayo shwa. Kuna siku hawa tunakuta wameshaingia Ikulu bila siku jua jamani. Jamani Wakenya, mimi nyinyi ni ndugu zetu, eh? Ni maneiba zetu, tunawapenda jamani, lakini tunaombeni jamani, nchi yetu tuachieni. Huyu Mama Samia ndo rais wetu sisi, tunampenda. Hata kama yeye ni bahati mbaya mzee wetu alitangulia akachukua yeye, tunampenda sisi jamani, tuachieni na matatizo ya huku Tanzania tunayaweza. Nyinyi pambaneni na matatizo yenu huko. Lakini Wakenya nimewavulia kofia eh. Yaani mna haki, mnapita na akaunti ya jeshi la Wakenya shikamoni jamani, Wakenya eh. Lakini jamani, nawaomba tuachieni mama yetu jamani, tuachieni nchi yetu.
Wakenya, mimi sina bifu na nyie, lakini Wakenya, narudia mara tatu, Wakenya, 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 hey, mmeatimba.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Wakenya nawaambiaje? Nawapenda. We, mimi nawachukia Wakenya. Wakenya, nawapenda. We, mimi wapi na wapi niwe bifu na nyie. Wakenya mimi nawapenda. Kwanza mimi followers mimi nitawapata wapi mimi kama nisipowapenda Wakenya?
Tanzania. Niliwauliza maswali ya Mungu jibu. Sasa nawauliza tena. Muko na musician ambaye anaenda international. Sisi tuko na BN ambaye anapishana na Burna Boy. Muko naye? Nyinyi muko na mwizi ambaye mmepatia Leni anatuiba officially. Na tumuulizi, mko naye? Hamuna? Eh? Tanzania siwaiti ng'ombe lakini be warned. Umesikia? Be warned. You either hadi hii vita tutapigana, hii vita Wajaluo hawajaingilia, hii vita hadi Waluo hawajaingilia. Tukiwatumia Wajaluo, don't stop running. Acheni kupotea. Kwa nini mnaogopa vita? Tuwatumia Omosh msikie. Umesikia? Umesikia Mbosso? Eh, na wewe Harmonize. Wacha mchezo bana. Hii ni Kenya. Hii ni vita ambayo imeguswa na mlima. Tunawatumia Wajaluo na Waluhya. Umesikia?
Unajua Wakenya wanalalamika sana eti oh, wa TZ nyinyi ni wapole sana, hamwezi kuandamana, mpo milioni 63 wote alafu mnashindwa kuandamana. Au mapolisi wapo wachache. Unajua tatizo ni nini? Sio kwamba tunashindwa kuandamana, na mapolisi hawataki watu wote milioni 63. Ndugu yangu, mapolisi wanahitaji watu kama 500 ama 200 hivi wa mfano. Tatizo ni kwamba uende ukaandamane, alafu sasa bahati mbaya utokee kwenye hao watu 200 wa mfano, kuba babake utapigwa. Sio kwamba tunaogopa. Sasa tatizo ni kwamba hao 200 wa mfano ukidondokea humo ndani, tatizo hilo. Ndio maana ukisikia au sijui kuna maandamano, jeshi la Tanzania tu linatangaza, nasikia Jumamosi hii kutakuwa ni siku ya usafi nchi nzima.
Sasa wewe jichanganye, jeshi limesema ni siku ya usafi, nenda kwenye maandamano.
Guys, I was in Kenya for 6 days, but I want to tell you guys the difference between Kenya and Tanzania. More specifically, the difference between Mombasa and Dar es Salaam. Here are the differences. Guys, why are people in Kenya never happy? They don't smile. They are so angry. I said, police, hi. They're like, I said, my friend, my friend, police, how are you? They say, yo, don't call me your friend, my friend. I am not your friend, my friend. I'm like, eh. He said, give me your ID. I said, my nigga, I don't have ID. He said, yo, don't call me your nigga, my nigga. I'm like, eh, just call me your nigga back. Mombasa, where are the restaurants? I did not see any beautiful restaurant in Mombasa. There was no any good restaurant in Mombasa. Mombasa, where are the girls? I did not see no beautiful girl in Mombasa. Every time I ask the boys, where are the girls at? They say, go to club. I say, mashallah, is that where we're going to find girls in a club? No street. You see, in Dar es Salaam, when you go to Tabata, you will see beautiful girls. When you go to Kitambaa Keupe, you will see girls. When you go to Tabata Boys, you will see girls. When you go to Kitambaa Cheusi, you will see girls. Everywhere in Dar es Salaam, there's beautiful girls. But in Mombasa, all the girls are covered like this. They're like ninjas. I'm like, yo, do you even see where you're going? You're like, yeah, we are used to this. Where are you going? Remove that thing. I want to see your nyash. I mean, I want to see your face. Ah, Mombasa. The only thing I like about Mombasa, they have a ferry where they will transport you and your car to the next water. I mean, the next whatever they call it.
Dear Kenyans, let the truth be said. Do you know that if it happens Samia Suluhu Hassan falls sick today, she will not be taken to Dar es Salaam Hospital if there is an hospital like that in TZ? They will not. They will actually ferry her in a hurry to Nairobi Hospital in Kenya, because even Tanzanians themselves know very well Kenya is the US of East Africa. They know it very well. Just like her predecessor, John Pombe Magufuli, that died here in Kenya, he was receiving treatment, and they know it very well. So she will be ferried here. So I'm trying to imagine that she's there on life support machine. Then the nurse that has to attend to her, she's on internship, but she's just fresh from Maandamano somewhere. I'm telling you that that woman will go through hell. She will die so easily. Because with this kind of behavior and the insults and the way she's so proud today, that lady will be attending to that woman, will remove that plug of life support machine from the steamer and start charging her own phone. Na aende live, awambie tap tap the screen, tap tap the screen. Niko na huyu mama hapa, tap tap the screen. She's now breathing her last breath. Tap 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 tap. We don't care. You will join your ancestors. You cannot be. Do you know where you are today with this kind of behavior? There was somebody there who was doing a perfect job than you. Tanzania will never have the best president like John Pombe Magufuli, and they know it very well. So please, stop insulting people and talking shit. Go and stand in front of that camera and say, I'm sorry. The peace will prevail. But if not, then all those X accounts will remain suspended until Jesus comes back, because we are waiting. Next time now we are going to hack TRA.